Imekuwa ni kawaida kwa klabu mbalimbali kuwa na wasemaji ambao wako kwa ajili ya kuzisemea klabu zao katika nyanja nyingi sana, hususan masuala yote ya kimichezo. Hii sio kwa timu pekee, bali hata kwa shirikisho la soka nchini TFF, bodi ya ligi pamoja na serikali kwa ujumla. Hawa wasemaji ni watu muhimu kweli kweli. Miaka kadhaa nyuma, klabu ya Simba iliachana na aliyekuwa msemaji wake kwa wakati huo, ambaye kwa namna yake pia alifanya kazi nzuri. Mwaka 2021 ulikuwa mwaka wa changamoto kubwa sana ndani ya klabu ya Simba Sports Club baada ya kukaa takriban miezi 6 bila kuwa na msemaji kutoka Amerika anayejulikana kwa jina la Celine Dion. Katika moja ya wimbo wake moja unaosema "It is hard to say goodbye", yani akiwa na maana ya kuwa ni ngumu kusema kwa heri, kuishi na mtu ambaye mlikuwa mnapendana sana, akija kusema kuwa anaondoka, lazima machungu makubwa pamoja na kumbukumbu ambazo mlizipitia mkiwa pamoja zikuumize. Kiza kinene ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kilitanda kwa kiasi kikubwa. Kila mtu, kila shabiki, mwanachama na wapenda soka kiujumla walikuwa na maswali mengi mno kuhusiana na nani atakuja kuziba pengo la aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo yenye maskani yake pale mitaa ya Msimbazi. Wengine wakadiriki kusema hakuna mtu atakayeweza kuja kuziba nafasi ya ngozi. Walijawa na kitendawili kigumu mno, kitendawili kilichokuwa hakina jibu la kueleweka, kitendawili kilichodumu kwa takriban miezi 6 bila kupata majibu ya maana. Bodi ya wakurugenzi ilijawa na wasiwasi mkubwa, nani atakuja kuziba nafasi muhimu na kubwa kweli kweli ndani ya klabu hiyo? Barbara Gonzalez ambaye alikuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo alikaa na kutafakari kwa muda mrefu sana, ni kijana gani atakuja kuifanya kazi hii waipendayo wana Simba wengi. Idara ya habari ikiwa na ushawishi mkubwa ndani ya klabu hiyo yenye nguvu kubwa sana katika majukwaa ya kidigitali nchini na Afrika kwa ujumla. Hatimaye kitendawili kigumu kilichokosa jibu la maana muda mrefu sasa kilipata jibu la maana kweli kweli, tena kutoka kwa kijana mdogo na muhimu kweli kweli. Hakika huyu ni mtu wa maana mno, kijana ambaye alianza rasmi kazi yake ya habari mwaka 2012 katika media ya Sahara Media Group ambayo inajumuisha Radio Free Africa, KCFM pamoja na Star TV, akidumu kwa kipindi cha miaka 6 hadi mwaka 2018 ambapo alijiunga na Azam Media mwezi Machi mwaka 2018, ambapo miaka 4 ilitosha kabisa kumfanya kuwa mkubwa zaidi katika tasnia hii ya habari nchini. Jicho la mtendaji mkuu Barbara Gonzalez lilimuona kijana huyu, kijana mtanashati, kijana mwenye uwezo mkubwa wa kuzungumza mbele ya watu wengi. Huyu si mwingine bali ni Ahmed Ally, kijana kutoka kusini mwa Tanzania, ambapo alitangazwa majira ya saa 4 asubuhi tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Katika kazi yake ya mwisho akiwa Azam Media alisikika akisema, hakika mtanimisi kweli kweli na mimi nitawamisi kweli kweli.
Hakika nitawamisi kweli.
Kweli kweli. Kwa kawaida watu wengi hususan wa Tanzania, asilimia kubwa sana huwa wanapenda kukatishana tamaa. Kila mmoja akawa na lake la kusema, ataweza nini huyu ndani ya klabu kubwa kama ya Simba? Hawakujua kuwa ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa na amebarikiwa sana kufanya mambo makubwa. Waumini wa dini ya Kikristo kupitia kitabu kitakatifu yani Biblia, kupitia kitabu hicho kilichoandikwa na Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakika kijana aliweza mambo yote ambayo watu wengi waliamini hataweza kuyafanya, tena huenda ikawa katika mazingira magumu kweli kweli. Kazi yake ya kwanza ikiwa ni michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, ambapo Simba Sports Club ilifanikiwa kutoa ubingwa kwa kuifunga Azam FC goli 1-0, goli lililofungwa na Buffalo Striker Meddie Kagere kwa mkwaju wa penalty chini ya Pablo Franco Martin. Mapokezi yalikuwa makubwa sana kutoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kwa kijana mtanashati, kijana anayefanya kazi yake bila kudhihaki watu wengine. Wahenga walisema usilolijua ni kama usiku wa giza. Nani aliamini kuwa uwanja wa mzee wetu Benjamin William Mkapa ungeweza kujaa katika michuano ya kimataifa? Ni msemaji pekee ambaye klabu yake ilifanikiwa kuujaza uwanja huo, tena taarifa ikitoka huku ikisema all tickets sold out. Amefanya jambo hili Mara kadhaa, tena kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Wahenga hawakuishia hapo tu, waliwahi kusema kuwa nyota njema huonekana asubuhi bwana we. Ama hakika nyota njema ilionekana mapema kabisa kwa kijana huyu mwenye ushawishi mkubwa kwa watu wengi. Kauli hii wakati mwingine huwa naifananisha na kauli za watu wakubwa serikalini, huwa wanatekeleza kwa kiasi kikubwa kwa kuamini kile ambacho wanaaminiwa ni cha ukweli na uhakika. Nani aliamini kuwa mchezo kati ya Simba Sports Club na Gendarmerie uwanja ungeweza kujaa tena saa 4 za usiku bwana we, huku kesho yake watu wengi wakiwa na ratiba ngumu ya kwenda ofisini kwa ajili ya kuendelea kulijenga taifa. Endelea kuifanya kazi yako kubwa na nzuri, kijana wa Mama Kizimkazi. Kwani hawa wahenga ni watu wa aina gani haswa? Maana misemo yao ni silaha na bado ikiwa na maana kubwa sana hadi hivi sasa. Hawa wahenga wanalao jambo katika hii dunia. Waliwahi kusema kuwa kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Najua na ninaamini kuwa unapitia wakati mgumu sana, kelele nyingi sana mtaani kwa baadhi ya watu. Kelele haziwezi kukuzuia kufanya kazi kwa ukubwa ambayo wanasimba wamekuagiza kwenda kuifanya ndani ya klabu yako pendwa nchini na Afrika kwa ujumla, Simba Sports Club. Endelea kuwafurahisha wanasimba, endelea kuikuza brandi ya klabu yako, endelea kuwafanya vijana wengi waamini kila jambo linawezekana katika huu uso wa dunia. Umewafanya vijana wengi wakupokee kwa mikono miwili kama kijana anayewasili ukweni. Wanakuita mashine ya kuongea, lakini hii haijaja kwa bahati mbaya, imekuja kwa makusudi kutokana na kazi yako kubwa ya kuizungumzia klabu yako, tena kwa uweledi mkubwa sana ambao unazingatia ethics and conduct za kazi yako kubwa katika idara ya habari ambayo imekuwa na matokeo makubwa ndani ya kipindi chako cha miaka miwili. Wanakuita semaji la CAF, wanakuita mashine ya kuongea, lakini mimi nakuona mbali zaidi ya hapa. Umewavutia vijana wengi sana kwa jinsi unavyoifanya kazi yako iliyotukuka. Naweka kalamu yangu chini kwa kuandika andiko hili kubwa sana katika maisha yako. Kalamu yangu inaishia hapa, semaji la CAF, mashine ya kuongea, maana kuna mengi sana ya kuandika juu yako. Pengine naweza niandike hadi kesho na nisiweze kuyamaliza mazuri ambayo umeyafanya na ambayo unaendelea kuyafanya. Kila la kheri semaji la CAF, kila la kheri mashine ya kuongea. Mungu aendelee kukutunza, Mungu aendelee kukulinda, ili wanasimba waendelee kufurahia matunda yako na mafanikio yako makubwa. Makala haya yameandaliwa na James Shabaya Sheka na kusimuliwa kwako nami Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer. Mchanganya picha ni Yasini Lijay na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.